Wale wote ambao kwa nafasi zao walipaswa kuwajibika siku hiyo wameondolewa kazini. Hapa tunamzungumzia nahodha, tunamzungumzia fundi wa zamu na tunamzungumzia baharia. Kwa hiyo hatua zimechukuliwa kwa watu hao watatu kwa hatua ya kwanza, lakini bado kikubwa tunasisitiza TEMESA watumishi wajitahidi sana sana kuhakikisha kwamba utaratibu unafuatwa, tunahudumia wananchi na wananchi wapate huduma hiyo stahiki kwa wakati na katika mazingira mazuri. Kwa kutolewa kwa adhabu hii iwe fundisho kwa wengine kwamba tuache kufanya kazi kwa mazoea. Tusijikite kwenye kuangalia tu kwamba mimi tu nimefika kazini, lakini je, umefika kazini umefanya nini? Umewahudumia wananchi ipasavyo kama inavyotakiwa? Kwa hiyo wenzetu hao watatu wameondolewa kwenye kazi kwa sababu ya tukio lililotokea juzi. Iwe fundisho kwa wengine, tuwajibike kwenye nafasi zetu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma, tena huduma iliyo bora na kwa wakati, kwa sababu ndio lengo la wewe kuwekwa pale kwenye eneo husika.
Doto Doto, diwani wa kata ya Kigamboni, ambaye ni diwani ambaye asilimia kubwa ya wananchi wanaipita kwenye pantoni wanapita kwenye kata yangu. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu kubwa kwa serikali. Serikali inafanya. Kama tumeona sasa hivi kwenye boti hili hapa, serikali limeshatoa maagizo, boti linafanywa kazi, matengenezo yanafanyika. Kwa hiyo naheshimu na tunapenda kumpongeza mama yetu Samia Suluhu kwa kuweza kusimamia vivuko vyetu vya Kigamboni vinafanywa kazi. Mfano pantoni hii ikimalizika, MV Kigamboni nayo inakuja kufanyiwa marekebisho. Bado tena tuna pantoni kubwa ambalo serikali imetoa maelekezo ambalo kwenye bajeti 2000 mwezi wa 7 tutakuwa na pantoni kubwa kabisa kuweza kuchukua watu 3,000 na watu 300 na magari 80. Kwa hiyo mimi napenda sana kuisifia serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi na rais wangu mpendwa Mama Samia Suluhu kwa kutoa hela nyingi sana kwa katika wilaya yetu ya Kigamboni kwa ajili ya matengenezo ya pantoni. Kwa hiyo mimi naishukuru sana serikali, na serikali inafanya kazi, na serikali inasimamia, na serikali inajali wananchi wa Kigamboni. Nashukuru.
Naitwa Engineer Lukombe King'ombe, ni meneja wa vivuko kanda ya Mashariki na Kusini kutoka TEMESA. Tupo kwenye kivuko cha MV Kazi ambacho tumeingia mkataba na mkandarasi Songoro Marine Transport Limited tangu tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu. Hii kazi inatakiwa kukamilika ndani ya wiki 20. Lakini kama tulivyoona ni tulimhamasisha mkandarasi na kumwelekeza ifanye kazi kwa muda mfupi zaidi ya ule ambao tumekubaliana kimkataba kutokana na uhitaji wa kivuko hichi katika eneo la Magogoni Kigamboni. Kwa hiyo kama tulivyoona ameshaanza kazi za kuondoa mabati yaliyooza. Hapa nyuma yangu unaona mabati ambayo yanatolewa sehemu ya deki ya magari, na kule mbele ameshaondoa mabati sehemu ambayo yameoza, sehemu ya deki ambayo yameoza na ameshafunika. Na bottom chini tulikotoka tumeona maeneo ya mbele ya meli na nyuma ya meli. Kuna sehemu ameshakata kwa ajili ya kubadili mabati na sehemu ya moja ameshaziba na anaendelea na hiyo kazi ya kuziba. Kama tulivyoongea na mkandarasi ameshaagiza mitambo ya kuendeshea chombo hichi, injini, mitambo ya kuendeshea propulsion units ameshaagiza na anatarajia zitafika. Pia amefanya ordering ya rangi, anatarajia itafika mapema ndani ya mwezi mmoja na nusu. Kwa hiyo bado tuko ndani ya muda na tunaendelea kumsimamia mkandarasi ili kazi iweze kukamilika ndani ya muda ili ije uondoa kero ya wananchi wanaoipata pale Magogoni